Shule michango. Jamani, serikali inatoa elimu bila ada, na maanake ni kwamba ni marufuku mtoto kurudishwa nyumbani kwa sababu ya michango. Kadhalika ni marufuku kumwadhibu mtoto kwa sababu ya michango. Ni elimu bila ada ili watoto wote waende shule. Huwezi kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu kuna mchango mwingine umekubaliwa labda na serikali ya kijiji, umekubaliwa na jamii pale, mzazi hajalipa. Kuna namna nyingine ya kumshughulikia yule mzazi, sio kumnyima mtoto fursa ya kwenda shule. Na kwa sababu nazungumza hapa, nadhani nasikika, wakurugenzi wote naomba wakumbuke hilo, walifuatilia. Maki sisi tunapataga taarifa shule moja moja, tunafuatilia, lakini niliseme ni marufuku kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu ya michango, kwa sababu ni shule bila, ni elimu bila ada. Lakini kunaweza kuwa na michango kwa mfano ya chakula, na jamii na wazazi wamekubali wachange. Mzazi ana wajibu wa kuchanga kwa sababu mtoto akaa nyumbani anatakiwa ale, kwa shuleni atakula. Kama mzazi hajachanga, kuna namna nyingine ya kumshughulikia yule mzazi na sio mwanafunzi. Na kama kwa mfano mamlaka ya pale kijijini na kadhalika imeweka utaratibu fulani, labda mlinzi, hilo ni kama kufanya ile kazi ya msaragambo inaitwa, kwenda kulipa. Usipoenda unachukuliwa hatua, lakini asiguswe mwanafunzi. Na michango mingine kweli sehemu nyingine tumeletewa, na kama ulivyosema tukipata tunauliza, tunapiga mkurugenzi, mbona hapa tunasikia wanachanga hiki, wanachanga hiki, wanachanga hiki, michango imekuwa mingi. Baadhi ya maeneo wazazi wenyewe wanasema tuchange, labda tu watoto wafanye mitihani na kadhalika, lakini usimrudishe mtoto nyumbani eti wewe hujachanga au unamchapa, haitatusaidia.